Unasikia kama ni kizunguzungu ama unamsikia namna gani? Sasa mimi namwomba rais ajaribu sana yale ambayo anayazungumzia yawe anayatimiza, na at least ajali maslahi ya vijana. Maanake tumeenda shuleni lakini hakuna kazi. Je, kuna umuhimu wa kwenda shuleni? Imefikia mahali tunaona ya kwamba hata hakuna umuhimu wa kwenda shuleni. Jamani, watusaidie ili viongozi wakaweza kutusaidia.
Okay, kwa majina naitwa Evans Nyakundi. Ni huzuni mkubwa sana wakati tunaambiwa at DCI, nauliza swali kwanza, DCI na government na Collins, nani anatuambia who is fooling who? Na nataka kuuliza rais, hii nchi marais wengine wameifaitia kina Raila, kina Moi, kina Uhuru, hakuna shida yenye imetokea. Mimi nataka kuambia rais, nataka kuambia hivi rais, huwezi ongoza hii nchi. Huwezi ongoza hii nchi, watu wamekufa wote, ati unaongoza nchi. Chemshoe!
Kwa majina ni Saplon Abson. Ningependa kusema wananchi wamechoka. Hii dialogue yenye mlisema tuichadiri, watu hawacharidika. Saa hii ukipita Kisii hakuna biashara inaendelea, ni maaskari wako kila mahali, ulinzi mkali, na tuko na demokrasia ya kuandamana na kufanya kazi kama wanyonge. Sisi Wakenya tumenyanyaswa sana, tunataka haki itendeke kwa mwananchi, sababu is the voter, yeye ndiye amemwajiri huyu Ruto. Haki itendeke, Zakayo ashuke chini.
Sasa kwa majina ni Frederick Rume, anajulikana ni Pamba. Kitu ningependa niwaambie rais, tumechoka na hii vita ya kila siku. Yeye angekaa chini aongee na vijana, tuangalie mambo ya mbele, alafu ndio tutaangalia mambo ya mbele. Mambo itakuwa tu hivyo.
Mashirima, watu ni wengi hapa katika mji wa Kisii. Ndiyo taswira kamili katika mji huu, na vile vile kuna kile ambacho vijana wanasisitiza kwamba hii leo watakuwa wanahakikisha pia wale ambao watajitokeza ni wale ambao hawatajihusisha na maswala ya uhuni wakati wa shughuli hii nzima. Kwa hivyo ni hali ambayo tunaendelea kuifuatilia kwa karibu, na ni tutakuwa tukiungana nanyi tena katika taarifa zetu za hapo baadaye ili kuweza kueleza tu jinsi taswira ilivyo katika kaunti hii ya Kisii. Mashirima.
Naam, shukran Crispin Otieno hapo kutoka kaunti ya Kisii na hizo picha.